Mama Mariamu, usiombe Mungu akujalie una riziki kwako.
Ndio nilikuwa nataka ehe.
Usiombe mtu akujalie una riziki kwako.
Sasa yule anayemlelea mtoto wake yeye mwenyewe riziki yake anaijua yeye mwenyewe, hajulikani jua, haijulikani mvua, haijulikani usiku, haijulikani mchana, riziki yake. Lakini sasa huyu aliyeje hana lolote, analelea watoto ili siku mbili tatu nimpelekee vile visenti apate kula, lakini anasahau kwamba kulea ni kazi.
Unaona unaposema bora hata mtu ambaye anasema kwamba anajali watoto siku mbili tatu nimpeleke visenti, shilingi nyekundu apeleki. Yeye mwenyewe maisha yake hohehahe.
Na akipeleka sasa mtu wa namna hiyo lazima amsimange yule maskini mkubwa. Ndio maana ananilelea wanangu. Nafikiri ningekuwa vinginevyo, nafikiri ningepeleka shilingi 10 pale, maneno yanatoka kwenye, si ndio?
Masikini anakutoa akili, wala sema maskini anakutoa akili. Yule mwenzako anajifanya tajiri. Tajiri mama, ukienda kwake mifriji imejaa kuku, imejaa mama misoseji, imejaa minini mama. Mwanzo tunamuitaga tajiri kwenye ukoo wetu. Yule tajiri mwanzo akiingia anapenda nini? Sifa. Kumbe wewe unajitoa kwa sababu tu ya udugu na hisani ya kusema kwamba hiki cha kwangu. Tutarudi Mariamu, utakubaliana nilichokuambia, labda mtazamaji atasema.
Mimi unafikiri nabisha?
Nawafanyia faraja ili wajihisi nao wana ndugu ambaye anajikimu. Lakini kumbe wao matakwa yao au mawazo yao ni wewe, na kuna kama vile pesa zako au vitu vyako havina kazi ya kufanya. Mfano leo mimi napokuja kuchukua Mariamu mtoto wako namsomesha au napokusaidia majukumu kwa dadangu na kujua akili zako tayari za gongo. Ujulikane kwamba kipindi hiki imebabikwa, kipindi hiki inapimwa kwenye ubanda. Sasa mimi ninapochukua jukumu la kusema kwamba ngoja nimchukue mtoto wa Mariam dadangu, nimsomeshe, angalau dada naye nimsaidie majukumu. Najua kwa dadangu kwamba akili zako nini?
Nazijua mwenyewe.
Zongzing. Akili zako zongzing.
Yaani akili zangu hapo ni zigzag kama nani, kama ile nani, yani akili yangu ni zigzag kama ile ramani ya kimataifa.
Ndio nakwambia zongzing.
Kama kalenda ya kimataifa, si zigzag ile, basi ndo akili zangu ziko hivyo.
Mimi nachukua vile jukumu nasema ngoja nimlee huyu mtoto wa dadangu, nakaa nao kwa upendo, mtu analipa ada yeye, wewe hujulikani, hata usikie mwanao anaumwa degedege la usiku, usikie mwanao kashikwa homa, kashikwa tumbo, usogei.
Ndio hayo.
Unaona vizuri? Lakini sasa unapokaa kwa mtu, mimi si kama labda anajitoa, mtu labda anajitoa, labda fedha yake haina kazi ya kufanyia. Anatengeneza utu, anatengeneza rasilimali, anatengeneza hazina ya utu.
Yaani hiyo inachukuliwa ni kama vile, kwa mfano, unajua tunasema hivi kwamba wewe angalau kidogo katika familia. Kuna kijana mmoja akwambia bwana, katika familia yetu mimi ndo Ronaldo. Kuna kijana mmoja ananiambia Ananiambia kwenye familia yetu mimi ndo Ronaldo.
Mshambuliaji.
Sasa kama kwenye familia wewe ndo Ronaldo, yaani wewe kama wewe tayari umeshaona mbali kwamba kwa nini kwenye familia yetu mimi ndio niwe peke yangu, lakini acha nichukue kizazi cha huyu na kizazi cha huyu na kizazi cha huyu nikitengeneze ili nikiunde kiweze kuehe.
Nikitengeneze kesho tupush kwa pamoja.
Lakini sasa wewe unachofikiria sivyo wanavyofikiria. Sasa hapa itafike mahali tutoe nini? Tutoe elimu kwa baadhi ya watu ambao inawezekana leo ndugu yako kaamua kukustiria kizazi chako, usifikiri kwamba na yeye akifika mahali anachimba anakutana na pesa.
Hapana, anatafuta na amejitoa.
Hapana, pesa inatafuta na amejitoa.